Wananchi wi Wa Safi sana.
Wa. Wi.
Nikiwa kama mwenyekiti wenu nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza dukuduku. Kwa hiyo na nimeapa kusimamia haki. Kwa mtu yeyote ambaye atakwenda kinyume, nipo naye kudili sahani moja. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kusikiliza dukuduku zenu. Kwa hiyo kama kuna malalamiko yoyote, basi mtu anaweza akanyosha mkono juu, nikaweza kumchagua akaweza kuongea. Kwa hiyo nipo hapa kuwasikiliza. Ehe, hapo Nduna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi hatuna dukuduku. Sisi tumekutanika hapa, tumekubaliana kwamba katika ile akiba yetu ni muda umefika sasa mwafaka, maana unajua mwezi wa 12 kuna Pasaka, Christmas, sijui mwaka mpya, sijui shule zinafunguliwa. Kwa hiyo mimi nimeona au wenzangu tulivyokubaliana kwamba tuvunje, tugawane, kila mtu ajue anafanya vipi majukumu yake, maana tuna watoto sisi.
Safi sana. Edu hapo.
Baba mtukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, mimi bwana nilikuwa na ombi moja. Unajua sisi wananchi tukipata changamoto kidogo tunachanganyikiwa. Kwa kama alivyosema mambo si Pasaka nini, hivi vitu vinakuja vinachanganya. Kama unaona kama sasa hivi hapa, maana tayari watu washaanza kuchanganyikiwa. Lakini mimi nataka niwashauri kitu kimoja. Jamani, hili swala ambalo tunalifanya swala kubwa, swala la maendeleo. Umeona? Yaani hii swala hii mambo ya sikukuu nini asiwachanganye kitu, kwa sababu hivi ni vitu vya mpito tu. Na naamini kwa sababu hapo nyuma tulihesabu hela zilikuwa nyingi. Tukivumilia miaka 2 tu, mwenyekiti, hawa watu watakuja kushangaa. Watapata karibia milioni milioni hapa.
Safi sana. Ameongea hapo nino hapo.
Samahani mwenyekiti, sisi hatuwezi kumpinga mwenzetu, lakini mwenyekiti, kuna watu wengi sasa hivi wanataka kuingia. Kwa nini tusivunje ili tukawa wengi?
Ndio.
Tukapata zaidi. Au mnasemaje jamani?
Ah, kweli.
Ndio.
Kila mtu ana shida zake sasa hivi.
Wanasema hivi kwamba ya Kaisari mpeni Kaisari, ya huyu nani mumpe huyo huyo. Kwa hiyo sasa mimi Edu, wewe ni mweka hazina, siwezi kukusikiliza wewe tu. Kwa kama watu wote wanasapoti kwamba kikoba kivunjwe, basi nawasikiliza hao hao. Kwa sasa hivi hapa Edu, utoke hapo ufuate kikoba hicho, tuje tukivunje hapa hapa.
Mwenyekiti, unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua hawa msihangaike na watu ambao mtu anakuja ameona hivi mna kikundi chenu mmehangaika kukitengeneza kukiimarisha, anakurupuka tu anakuja eti na mimi nataka nijiunge. Msikurupuke na hao watu jamani, watuharibia. Umeona kikundi chetu hiki tumekitengeneza vizuri. Mtu anakuja leo, haya, atoa hela leo, kesho mara haonekani. Umeona hii ni tatizo. Kwa nini tusingeenda na ule ule mmoja wetu ambao tumetoka nao kuanzia mwanzo, alafu tusiwasikize hao watu ambao wanataka kujiunga, watatuharibia hichi kikundi jamani. Na mnasemaje?
Hamkubaliani na
Sasa bwana unang'ang'ania hizo hela, si tumechanga wenyewe. Twende tukachukue hela.
Alafu tuna shida wenzio mwezi wa 12 huu.
Kosi nini?
Tulia kwanza. Hebu Asheli na Mtamu muongozane mwende mkachukue kikoba tuje tukivunje hapa hapa. Mnasemaje jamani?
Ndio.
Kwa nini niende tu
Hapa mwende na hao hapa. Leta kikoba hicho.
Hamna shida gani?
Tukatupatie.
Fanya haraka huko.
Hata mimi sielewi.
Shoga yangu kuna uhakika wa hela hapa.
Tulieni jamani, relax. Hela zinakuja. Bwana. Jamani, makofi jamani. Hela hizi hapa. Safi sana. Yaani wewe ndakuchagua miaka na miaka. Utadumu sana kwenye kazi hii hapa. Jamani, sasa taratibu. Huyu anachaguliwa miaka na miaka. Makofi tena jamani. Huyu anafaa sana. Sasa ngoja kwanza jamani, tuweze kufunua, tuweze kuangalia kwamba milioni 4 ipo.
Lazima iwepo hiyo.
Lazima iwepo. Jamani, ngoja tuangalie. Amefunga huyu. Mama yangu. Jamani, 2000.
Hey! Baigan.
Hey.